Kwa hivyo hapa ikhwan, kwa ufupi tunazungumza masala ya birthday. Ni moja katika tawam, moja katika mafasid ambayo yameenea kati ya jamii ya Waislamu leo kwa sababu ya kukopia na kuiga ada za watu wa magharibi, yakaingia mambo haya katika jamii za Waislamu kwa wingi. Ukakuta leo katika familia mbalimbali za Waislamu, mama au baba au wote wanashirikiana katika kuwatayarishia watoto wao masala haya ya kusherehekea siku waliozaliwa. Na hukumu yake ikhwan, kama mnavyojua, masala ya kusherehekea birthday la yajuz. Masala ya kusherehekea mambo ya birthday, Eidul Milad, ni masala ambayo hayamo katika dini ya Kiislamu na sheria ya Mtume alayhi salatu wasalam aliyokuja nayo. Afaghaira dinillahi yabghun. Sisi Waislamu tunataka dini gani mbali na ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea? Mara nyingi Muislamu anapozingatia masala haya ya kuangalia siku aliyozaliwa, tuambiane ukweli na tujibu kwa ukweli ikhwan, kwa amana. Anafuata kalenda gani? Afuata kalenda ya Hijria au afuata kalenda ya Miladia? Tayib, kalenda ya Kiislamu inayotambulika ni kalenda ipi? Kalenda ya Hijria. Hii kalenda ya miladi ya jua ya Gregorian ya watu wa kuabudu jua na mapagan haitambuliki katika Uislamu. Hii kalenda ya Januari, Februari, March, haya majina yenyewe ni majina ya miungu na masanamu yalikuwa yakiabudiwa ya Kigiriki. January, February, majina haya ya miungu. Sisi tuisema ni vile basi tu, kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, sisi ambao watu tulikuwa huku Kenya na kwingineko, min umumil balwa. Lakini ile hasa inavyotakana, hata haya majina sisi hatufai kuyatumia. Mtu akikwambia alikuwa mwezi gani vile, wasema mwezi wa kwanza au mwezi wa pili au mwezi wa tatu. Sasa yeye mwenyewe atafanya hesabu mwezi wa 4 mwezi gani vile atajaza. Lakini usimtajie April, ukirudi rudi wewe mwenyewe nenda katafute katika mitandao. Ingia katika Google, andika maana ya January, maana ya February, maana ya March, utakuta ni miungu inaabudiwa. August ni Augustus, miungu yote hiyo inaabudiwa. Mungu wa jua, Mungu wa mvua, Mungu wa mimea, Mungu wa vita. Sasa unakuwa wewe vile vile unatoka katika maadili ya Kiislamu kwa kuzingatia kwamba hii ni kalenda yako ambayo inafuata jua, ambayo haitambuliki katika Uislamu. Kalenda inayotambulika Kiislamu ni kalenda inayofuata mwezi. Lakini unakuta leo Waislamu wengi wamehadaika na masala haya, wakawa wanasherekea, na sababu ukimuuliza baba au mama akwambia mtoto huyu akasirika kama kumfanyia birthday, yualia usiku mzima. Kwa hivyo lazima inabidi tumdanganye danganye kidogo tumfanyie birthday, na hii ni kuonesha au alama kubwa ya kuonesha uzembe wa baba katika masala ya tarbia au kuanguka na kufeli kwa wazazi katika masala ya tarbia. Mzazi kama Muislamu anatakiwa aisimamishe tarbia ya Kiislamu katika jamii yake, kufuata yale ambayo ni ya sawa na kuwakataza yale ambayo sio ya sawa. Kwa hivyo mtoto wako aliye, acheke, aone raha, ahuzunike, lakini unasimama katika msimamo kumwambia kwamba hakuna masala ya birthday katika Uislamu. Atakasirika hapo kidogo, utamueleza kwa nini, umtolee nadhara ya Uislamu, umtolee msimamo wa Kiislamu vile inavyotakiwa, umjenge iman na akida na umpe tarbia nzuri, ataweza kufahamu masala haya na asiathirike na yale mambo yaliyoko nje yanaonekana leo katika ma TV na mambo mengine, kwa sababu mambo haya mengi yamekuja kutokamana na haya masanduku haya yanayoitwa TV na masinema mengine. Kama siku moja katika watu wakawa wanaeneza, kuna clip ambayo ilienea nafikiri mwaka jana au mwaka juzi, nikawahi kuiona katika simu, nchi moja kule upande wa India au Pakistan, wakawa wanasherehekea Miladur Rasul, Miladun Nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikawa hii kusherehekea kwao Miladur Rasul ikawa kwa njia mpya kabisa, nyinyi hamjawahi kuiona wala kuisikia. Wakatengeza keki kubwa, wakaweka mishumaa 63, sijui ni mishumaa mingapi, halafu wakaanza kuimba pale, happy birthday Rasulullah, happy birthday Rasulullah, namna hii. Waislamu kabisa wamevaa kanzu zao na kofia zao. Imefika daraja hiyo ya inna lillahi, na'am, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.